Naam.
Sasa mimi nitakuwa mtu aina gani ambao hana hata familia? Na mimi nimeshakuwa natamani niwe na familia yangu. Ah.
Usilie. Machozi ni dalili ya kushindwa wakati unayo nafasi ya kushinda.
Nimeshasema ondoka, umeshanichosha. Unasikia? Umesikia? Wewe.
Nitaenda wapi mimi?
Ngoja. Naomba uchukue. Ondoka. Nimechoka kila siku kila siku kila siku.
Yangu mimi naenda wapi?
Yaani mimi haki zangu nazikosa kwa sababu yako wewe.
Basi mume wangu nisamehe.
Nimeshasema ondoka. Hivi unataka nini wewe?
Mume wangu mimi naenda wapi lakini mama?
Eh wewe. Nitakupiga.
Haya yote niliyopitia nilijua yatakukuta. Wakati ulipozaliwa uliungamanishwa na binti moja. Kama ilivyo kawaida wanadamu wa enzile walikuwa wanathamini sana masuala ya mizimu. Kwa hiyo uliungamanishwa na yule dada ili baadaye uje umuoe. Na sasa huyo binti yuko mbali na wewe.
Jomba. Jomba, mimi nilikuwa nafikiri labda hata kuna dawa hapa unaweza ukanisaidia, unajua. Huoni kama hiyo ni adhabu jomba? Huoni kama Tarime ni kubwa? Mtu simjui hata anapoishi, alafu mimi nitoke hapa niende kumtafuta. Ah.
Mimi nakumbuka mama yake na yeye pia nadhani walihama kutoka maeneo yetu. Sasa nasikia uko Tarime, lakini maeneo ya Tarime yenyewe sijafika. Lakini ipo ishara ambayo ukimwona yule binti ana ishara kama hii ya kwako, ana alama kama hii ya kwako kabisa mkononi, na ukishikana naye mkono kuna nguvu fulani ambayo utaisikia kwenye mwili wako. Huyo ndiye haswa mlengwa ambaye anaweza ukikutana naye, mama yake ana mengi zaidi atakayokuelezea kuhusiana na maisha yenu.
Hello.
Mambo vipi?
Poa za kwako?
Safi kwema.
Kwema, unaendeleaje?
Poa, vipi kuhusu ile maisha yangu mwanangu?
Wewe si nilikwambia kuwa mpole basi na kusikilizia.
Angalia basi hata muda ulivyokaa, mbona muda mrefu sana umekaa, sioni matumaini yoyote yale.
Usijali, si unaniamini lakini.
Haina noma.
Sawa.
Haya, poa, baadaye.
Haya.
Vipi mwanangu? Mbona unaonekana ni mtu wa mawazo sana? Naomi, nakuuliza wewe, hivi una matatizo gani?
Yaani kiukweli mama, mimi kuna kitu kinanisumbua sana. Yaani sio hata nikuelezeje. Maana nashindwa kuelewa. Yaani sijui baba ananichukuliaje. Mimi nahisi kama vile baba anahisi kama mimi sitaki kuolewa hivi.
Hapana mwanangu, sio hivyo unavyofikiria. Kumbuka babako anakupenda sana. Na kingine, muombe tu Mungu mwanangu, utampata mchumba aliye sahihi na utaolewa. Wewe ni mzuri mwanangu, najivunia kuwa na binti mzuri kama wewe.
Mama, natamani.
Hapana, usilie mwanangu, bado umri wako ni mdogo. Utapata mume na utaolewa, utapata familia. Sawa mwanangu? Kwa usikae unafikiria kwamba babako anakufikiriaje. Hapana. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Basi poa, amka twende ndani. Usikae kae na mawazo sana, sawa? Unapokuwa na mawazo na mimi pia unaniweka kwenye wakati mgumu. Sawa mama?
Sawa.
Rehabilitation, just only worry about fucking money, decision making, only worry about.
Cut your young ass up, leave you in peace. Now we deceased. Little kids don't fuck around with real G's. Quick to snatch your monkey ass off the streets. So fuck peace. I let the niggas know it's on for life. Don't let the West Side ride the night. Bad boy murdered over wax and kill. Fuck with me and get your gas hit. You know, see, grab your Glocks when you see Tupac. Call the cops when you see Tupac.
All this time she was standing there, she never took her eyes off me.
As a hazard. Some of y'all niggas hot, I got 'em gassing.
DJ Gully TZ.
Stop laughing. Easy come, easy go. He be gon' be lasting. Jealousy, let it go. Results could be tragic. Some of y'all ain't writing well, too concerned with fashion. None of you ain't Giselle, can't walk and imagine.
DJ Gully TZ.
Shoga yangu umeishiwa bando.
Kwa ndo unanicheka au?
Hamna shoga yangu, sijakucheka.
Au kisa umejiunga zako za mwezi?
Hamna, hamna, hamna. Emo huyo kaka. Mzuri eh?
Mm.
Mbona hivyo mzuri?
Eh, mzuri.
Nampenda mwenzako. Yaani nikimwona hivi. Nahisi kuchanganyikiwa kwa kweli.
Yaani wewe kila ukiungaga bando zako zote unaishia kwa huyo mkaka. Sio unamtafuta nini? Na kumpata umpati ng'o.
Wewe mwenyewe unamtaka. Nitampata.
Hivi wewe ujiulize, mwenzio yuko da, wewe uko hapa. Mtakuja kupatana lini? Sasa wewe nengeneka nao kwenye mitandao. Mwenzako nishapata wa hapa hapa. Shapendwa mwenzio.
Wewe tena.
Ipo zama tani au nikuonyeshe picha yake?
Hebu nionyeshe.
Umemwona? Umemuona? Unamuona alivyo? Hmm? Sasa wewe endelea tu kumDM, atakujibu.
Umenishinda tabia mwenzangu. Kwa hiyo sasa unishauri shoga yangu, basi hata unitafutie. Kwa kweli.
Mimi mwenyewe nimeng'ang'ana muda gani kutafuta mpenzi, mwenyewe unajua. Wa kwako ndo nitampata leo. Mm.
Nataka kusema basi ngoja nimtafutie mwenzangu. Hamna kazi tu kunikatisha tamaa.
Ah, wewe endelea, sikiliza, endelea kuwatafuta tu mitandaoni, siku moja utakupata sawa.
Hivyo ukoje wewe?
Naomi, nakuuliza wewe, hivi una matatizo gani?
Yaani kiukweli mama, mimi kuna kitu kinanisumbua sana. Yaani sio hata nikuelezeje. Maana nashindwa kuelewa. Yaani sijui baba ananichukuliaje. Mimi nahisi kama vile baba anahisi kama mimi sitaki kuolewa hivi.
Hapana mwanangu, sio hivyo unavyofikiria. Kumbuka babako anakupenda sana. Kingine, muombe tu Mungu mwanangu, utampata mchumba aliye sahihi na utaolewa. We ni mzuri mwanangu, najivunia kuwa na binti mzuri kama wewe.
Mama natamani.
Hapana, usilie mwanangu, bado umri wako ni mdogo. Utapata mume na utaolewa, utapata familia. Sawa mwanangu? Kwa usikae unafikiria kwamba baba yako anakufikiriaje. Hapana. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Basi poa, amka twende ndani. Usikae na mawazo sana, sawa? Unapokuwa na mawazo na mimi pia unaniweka kwenye wakati mgumu. Sawa mama?
Sawa.
Baba, kuna jambo nilikuwa nataka nikwambie.
Naam. Jambo gani?
Mimi nimeshapata mchumba.